Nasema asante sana baba. Maandiko yanasema asiyeshukuru kwa kidogo hatashukuru kwa kikubwa. Hatimaye sasa Muta amerudi. Haleluya. Nasema kwa sababu ninampenda sana. Alisema kwamba nikamuuliza ulikuwa wapi? Akasema mama, ni neno la Mungu tu. Nikasema neno la Mungu? Haya, kama ni neno la Mungu, karibu uendelee kuwatumikia sasa raia wako, wapiga kura wako walikumisi sana. Na huyu aliyokuficha ashindwe na aregee. Upepo wa kisulisuli umemrudisha. Haleluya.
Waenda peke yao White House kwa mama. Mama mimi nampenda, anapiga mwingi mpaka anapiga. Mboya. Mheshimiwa Lungu. Lungu hapa. Mzee wa Chauma we. Mimi nakuamini, wewe free header.
Asante sana. Asante sana.
Wewe mtu wa watu, wewe genius. Ukikaa ukaongea hivyo watoto wanatulia. Sasa tuungane. Unajua nimekuhesabia umeenda mara hizi mbili kwenye White House. Kwani mnazungumza nini?
Tulikuwa tunajadili masuala ya nchi ili tujue kwamba tuna mustakabali gani.
Nipe madini. Sasa ningelikuwa nataka kwenda mwenyewe ningeenda.
Lakini na wewe ni mwenyekiti vile vile, ungeweza kuomba appointment, sio lazima uende na mimi.
Sasa mbona nifanyia hivyo?
Sasa unaenda kunilaumu eh? Kwa maana ndugu yangu, kuna wakati mwingine nakaa nasema wewe ni akili zako zile zile za kampeni zako za ubwabwa, sijui wali na maharage, sijui ubwabwa na maharage, ndio akili zako zimekwenda huko huko.
Tuheshimiane bwana, tuheshimiane. Mboya, tuheshimiane. Wewe mwenyekiti na mimi mwenyekiti. Wewe una wabunge na mimi sina wabunge. Wewe vipi bwana? Usinitishe bwana. Mimi kwangu na wala una free header wote. Uwe sio genius yoyote, nakuangalia tu. Una lolote bwana. Umekalia wivu tu kwa timua watu wale. Kwani wakila hela kuna kitu gani? Ukiwacha ukimaliza kuna kitu gani? Wewe Mboya. Mboya. Nimemchoma hilo. Mzee wa nimepiga humo humo. Radiki.
Wangu Mzee Lungu, mbona miayo?
Wewe hujui mwezi gani?
Pole bwana, naona somo imekukaza bwana.
Badilisha kauli.
Kauli gani sasa?
Tengua kauli bwana, mimi nimefunga.
Sasa somo kukukaza wewe umetia nini sasa mzee?
Shikamoo.
Baba jambo.
Jambo bwana, vipi hali?
Safi nzuri, nipo na maisha yanaendelea tu. Karibu sana.
Mzee, mbona kijana wako ambao unayemwaminia sana hatumuelewi?
Nani?
Harmonize na yeye anakuwa kama Simba.
Harmonize namwaminia na namkubali. Hata juzi mwanangu ambaye ametoka Ulaya amkubali sasa, Marekani nyimbo zake zinapigwa na hivyo tu, yani mimi namkubali, uelewe hivyo tu.
Eh. Sasa mbona Harmonize sasa hivi anakuwa kama kijana wako Simba, yani leo mara yuko mara yuko Karume.
Yeah.
Sasa hivi tunaona kama anataka kuingilia wafuasi wako.
Yeah, hiyo jambo la kawaida, kwani unataka muziki, unataka mahusiano na watu.
Unalizungumzia hili?
Wewe chagua muziki mzuri, mengine yote hayakuhusu bwana. Wewe vipi bwana? Mbona mimi natamani kumrudia mama nani?
Mheshimiwa.
Habari yako?
Sawa, hatimaye bwana.
Hatimaye maana yake nini?
Ni wewe. Ni wewe mheshimiwa.
Sikiza kijana, uwe na heshima, uwe na heshima, uwe na heshima.
No.
Mimi nimeongoza muhimili mkubwa sana, nimeongoza muhimili mkubwa sana. Sasa unaponioji hoji kwa akili zako timamu, usinichukulie hivyo.
Karibu bwana. Sasa mheshimiwa, watu wanasema kwamba labda ulipopigwa biti kwamba haijulikani ulipo ndo ukaamua kuja bana.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa naumwa, lakini sasa nimekuja hapa, tunaendelea na masuala ya bunge, bunge linakwenda vizuri, mambo yanakwenda.
Ila ulikuwa unaumwa, ila uliposikia kwamba unajua kwamba hawana taarifa zako ukapona.
Ni jambo la kawaida tu, sio kwamba hivi, sio kila kitu ambacho unakifanya wewe kila mmoja akijua. Haisaidii kitu ndugu wa Tanzania, haisaidii kitu.
Lakini mheshimiwa, mimi kuna kitu nimegundua pale.
Ndio.
Ni kama umekuja bungeni lakini kama unakaa mgomo baridi hivi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu watu wa bunge wamechangia vitu vizuri, wametoa hoja, lakini sijaona wala hata ukinyosha mkono kuunga wala hata mkono hoja. Yaani kama upo lakini haupo.
Kwanza lazima ujue kwamba kunapokuwa na malejendari kwenye masuala ya muziki na nini, mimi ni legendari. Mimi ni legendari. Mimi nachangia mchango ndani kwa ndani. Mchango wangu mimi sio lazima niutoe.
Utui kwa sauti.
Mheshimiwa Spika naye anafahamu. Yaani mimi mchango wangu natoa, yani internal, nafanya internally. Nafurahi na kama nikifurahi nafurahi kwa ndani, kama nikichangia nachangia mchango wangu kwa ndani. Mheshimiwa. Wewe mwandishi wa wapi?
Wewe. Wewe.
Bado hujui tu viongozi kuchangia kwa ndani.
Wewe unatupiga. Wewe kwa mfano leo umechangia nini kwa ndani?
Mimi nachangia kwa ndani.
Leo umechangia nini?
Mimi nimechangia makofi ya watu walivyokuwa wananipigia, na mimi katika moyo wangu walikuwa wanapiga makofi. Nini bwana?
Mheshimiwa.
Oh, kijana vipi? Niseme tu kwamba kuwa mimi nimeshakuwa kwa mimi. Sasa nikikaa pale na watoto wadogo wananyosha mikono na huyo ananyosha mikono, mara mdee kanyosha mikono, na ataonekana mdogo na ataonekana mkubwa. Sasa mimi nachangia ndani kwa ndani.
Kwa hiyo utui sauti.
Nasemaje mheshimiwa mbunge, eti mbunge, mheshimiwa mwandishi, mimi nachangia ndani kwa ndani. Kutoa sauti huko ni utoto.
Mheshimiwa Balozi.
Niambie bwana.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Kwema, unaonekana bana.
Ndio naonekana.
Sasa hivi umeenda au hujaenda?
Hiyo ni kazi ya viongozi wangu, watumishi wangu, mabosi zangu uweza kuniuliza hilo swali. Sasa naogopa nikizungumza hivi, nazungumza hapa kama ni wapi kwa mfano.
Alafu unajua juzi tulikuona ukiwa na waziri mkuu, lakini pia tukakuona ukiwa na makamu wa rais.
Ni mabosi zangu wale, ikumbuke. Wale ni mabosi. Kwa hiyo ionekane tu kwamba unapokuwepo hapa ujue kwamba umekuja kwa viongozi wako, umekuja kwa mabosi wako, na hiyo ndio heshima ya kiongozi yoyote.
Unajua tulikuwa tushapiga shangwe kitaa, wakasema labda umerudi kwa ajili ya kutokana na hili swala la mfumuko wa bei ambalo linaendelea.
Kwamba sasa mimi nikirudi kutokana na mfumuko wa bei, wanauchumi wana kazi gani?
Kwa sababu hapo umekuja kuwasha shule ya uongozi, kuonyesha mafuta kupanda, kuwapa watu elimu.
Na subiri kwanza, mwanauchumi kazi yake ni kuweza kuwashauriana na viongozi kwamba hii kutokana na mfumuko wa bei hivi, haya huyu haraka haraka leo anahusika kwa lipi? Sasa mimi nahusika kwa lipi? Mimi sikiliza kwanza, mimi ni diplomat, mimi ni balozi, mimi namwakilisha Mheshimiwa Rais.
Haya basi.
Sasa ukija kuniwekeza masuala ya uchumi, sijui kupanda, sijui hivi, mimi wapi na wapi?
Haya, kama kiongozi unazungumzaje mfumuko wa bei?
Sio kazi yangu, ya wanauchumi.
Ah, Mheshimiwa Msukuma mwenye bahati yake.
Ndio niambie. Kabisa kabisa hujakosea.
Unajua wewe ni Msukuma, mimi ni Mzalamu. Wewe mtani wangu.
Kwa hiyo sisi ni watani kwa hiyo.
Ila hapa tupo reality.
Sawa.
Na tuko kiutani zaidi.
Sawa sawa.
Sasa Mheshimiwa Msukuma, kwanza niendelee kukupongeza kama ninavyoendelea kukupongeza.
Sawa sawa.
Wewe ni Dr. Msukuma.
Hakika hujakosea. Yaani lile Dr. Msukuma hapo ndo umefika kwa pahala pake.
Naamini kabisa.
Ndio, ndio.
Na ndio watu wengi wamekupa pongezi, lakini mbona udokta wako kama haueleweki eleweki?
Sawa sawa.
Udokta wa nini? Mbona tuoni kutibia?
Unajua mule bungeni kuna watu ambao wamefikia mpaka hatua maprofesa, madaktari, sijui nini, lakini hawajafikia kama mimi.
Exact.
Unajua ni nini?
Sijajua, nieleweshe.
Mimi nina mikakati ambayo nikionyesha hata profesa mwenyewe mwenye madigiri yake hawezi kupata kuwa na ushauri kama wa kwangu. Kwa hiyo nilichokiona mimi mule ndani ni wivu tu ambao umeweza kuwajaa watu wa bunge na watu wengine kwamba why Msukuma, why Msukuma.
Okay.
Lakini kwa uhalisia ni kwamba mimi, ndugu mwandishi, nikwambie tu kwamba mimi kama Msukuma ni mtu ambaye nina impact kubwa kwa wananchi wangu kwanza, lakini vile vile sio kwa wananchi, hata kwa Tanzania kwa ujumla. Kila swala linalotokea wananiambia Msukuma, penyeza hili hapa. Ndio.
Lakini Mheshimiwa Msukuma, Dr. Msukuma, Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Msukuma, mbona unajisifia sana?
Hilo muhimu sana hilo.
Kwa hiyo usisubiri watu ndio wakupe sifa. Wewe unajiujiko, unajijaza mwenyewe.
Wale wamesomea, unajua kusoma na kupewa heshima, vitu viwili tofauti. Mimi nimeishia darasa la 7, nimewaburuza, nimeenda kwenye cheo cha huko. Kwa hiyo wanaona kama tukiitana madokta na madokta, wanaona kama watanifaidisha. Jamani, iteni hilo jina. Mimi ni Dokta Msukuma, nimeshakuwa hivyo.
Msukuma. Sasa
Ndugu mwandishi, mimi naondoka bwana.
sawa, nenda, kuna lingine la mwisho.
Ndio.
Hivi darasa la saba lako ni la kufeli au la kufaulu ambalo lingekuruhusu wewe kuendelea na masomo?
Ndio. Nilisoma Cambridge.
Cambridge?
Yeah.
Cambridge ndio shule gani?
Nakupa assignment hiyo, fanya alafu utakuja kunipa majibu.
Huyo jamaa mjanja mjanja huyo unajua wewe.